Kimodoi. I'm in primary 6 at MushembaTrinitySchool, and I'm going to give out the benefits on why I use a computer on my behalf. So on my behalf, I think having a computer at school is very useful because sometimes there's some questions a teacher can't answer you or he or she is not sure of, and there's ChatGPT, and there's always free Wi-Fi here. So a computer always helps me in different projects, like helping teachers, because I remember once the teachers were very busy and they had notes to write, so they asked me if I could help them, and I was here for like 3 to 4 days trying to help them, writing and writing. It made work easier. It simplified work for the teachers, and it also gave me some time to watch some videos and yeah. So I think having a computer at school is very useful.
MushembaTrinitySchool. Hii ni ICT room. Wanafunzi wanakuja hapa kujifunza jinsi ya kutumia kompyuta. Hii ni faida kubwa kwa wanafunzi ambao wapo hapa Mushemba, kwa sababu shule nyingi hiyo nafasi hawana. Na sasa kama wanafunzi wa darasa la 4, hiyo syllabus imeshaanza kuwahitaji wajue jinsi ya kutumia kompyuta, jinsi ya kufanya computer programming. So hivyo ni vitu ambavyo hapa Mushemba mwanafunzi anaweza kujifunza kwa practical, wakati shule nyingi huwa bado wanajifunza kwa theory. Hapa kitu kingine huwa sisi tuna mtandao wa internet ambapo upo kila muda, alafu ni kwamba unawasaidia kama wanafunzi wanakuja wanafanya utafiti wa kitu wanachokisomea. So wanakuja wanatumia kitu kama akili mnemba kama ChatGPT. So unakuta kwamba labda mwanafunzi ameulizwa nenda ukafanya utafiti kuhusu swala fulani ambalo tumelisomea darasani, yani kulijua zaidi. Ndio wanakuja wanatumia ChatGPT, akili mnemba, jinsi ya kujua kupata ufafanuzi zaidi. Lakini pia tunafundisha juu kutumia YouTube kufanya research, sio tu kama kwa entertainment, kwa sababu wanafunzi wengi au watoto wengi huwa wakiangalia YouTube wanaangalia tu kama ni kitu cha kupata burudani. Lakini hapa tunasisitiza kutumia YouTube kwa kufanya utafiti zaidi. So wanakuja tunafundisha jinsi ya kufanya hiyo research ya kutumia YouTube. Lakini pia kuanzia darasa la kwanza nakuta kuna vile vitu vya basic ambavyo saa nyingine unaona yani ni kitu kigumu, lakini kwa mtoto bado anaweza kukielewa. So kuna vitu kama kutumia mouse, ile kuna right click, copy and paste, ni vitu vidogo vidogo, lakini kama unamfundisha wanafunzi unakuta unajua hivi vitu sio rahisi. Hata ndio maana hata kwa watu wakubwa saa nyingine wanaogopa kompyuta kwa sababu hivi vitu vidogo vidogo tu, lakini hizo ndio basics ambazo na zenyewe tunazifundisha kuanzia darasa la kwanza. Wanajifunza hiyo click and drag, right click, left click, copy and paste. So hivi ni vitu ambavyo vinamsaidia kupata uzoefu, yani haogopi kompyuta, akiona tu tayari anajua jinsi ya kufanya mambo ya kufanya, hata ujanja wake. So mzazi kama ukimnunulia kompyuta utakuta kwamba yani yeye ana wepesi wa kuingia kwenye kompyuta na kufanya mambo mengi mengi.
Tabingwa, Dinamika, Dorini Mugisha, Edibert Gosbert, Elvira Shayo, Elvira Kati, Esther David, Ezania Juma, Fania Rajab, Florence Fredison, Gadiel Nixon, Gayo Patrick, Generosa Kiza, Glory Chatanda, Grace Lamek, Iria Rahim, Isabella Fabian, Jaco Manase, Jafet Anton, Johnson Mayugi, Judith Upe, Junior Jackson, Aiden Nelson, Lulu Godia, Lulu Pius, Maria Goretti Lugabeni.